Tulikuja kwenye vyombo vya habari tukawaeleza kwamba tumeanzisha hii huduma baada ya kubaini changamoto kubwa. Kwa sababu tunaona hata wenzetu waganga wa kienyeji wanapita mtaani kule na dawa ya kutibu tatizo hili na kadhalika, na kweli wananchi wanasumbuka. Sisi kama taasisi ya umma tukaona kwa nini tusije na mkakati wa kuweza kuwasaidia wananchi wenye changamoto za nguvu za kiume. Kwa maana hiyo tulianza kutoa hii huduma mwezi wa 6 kwa kuwahudumia wanaume wawili. Lakini tu kwa habari njema kutoka kwao, mambo ni mazuri. Ni habari njema tumezipata kwamba mambo ni mazuri sana, kwa sababu tuliwapa masharti wakae wiki 6, baada ya wiki 6 waweze kujaribu mitambo. Mitambo imefanya kazi vizuri. Hizo ni taarifa kutoka kwao wenyewe, kwa sababu tunaendelea kuwafuatilia. Kwa kweli wametuambia matokeo ni mazuri sana na wamefurahi sana sana sana, kwa sababu imerejesha heshima kwenye familia zao. Hiyo ni habari ambayo pia nitaka niwaeleze kwamba wale tuliowahudumia matokeo ni mazuri, yamekuwa mazuri sana. Kwa hiyo tuko katika harakati sasa ya kuongeza wigo wa utoaji wa hizi huduma, kuzifanya ziwe zipatikane kwa yote anayezihitaji. Na hao wenzetu ambao wanatengeneza vipandikizi wamefungua ofisi Dar es Salaam, wanakamilisha taratibu za usajili kusudi tuweze kuipata hivi vipandikizi kiurahisi. Natumaini baada ya kuanza sisi, najua na hospitali zingine itabidi zianze kutoa hizi huduma, kwa sababu uhitaji ni mkubwa. Uhitaji ni mkubwa, sisi peke yetu hatutaweza kutosheleza. Kwa hiyo tutashirikiana na wenzetu kutoka hospitali zingine wajue namna ya kuvipata, lakini pia wanaweza kaja kupata mafunzo ambao wamefundishwa hapa kwetu, kusudi wananchi waweze kufurahia nchi yao na waishi maisha wanao yapenda. Lakini kwa upande wa gharama, najua pia mtu angeweza kuuliza gharama. Zipo aina tofauti tofauti za vipandikizi, lakini hivi ambavyo tumeanza kuvitumia sisi gharama yake sio kubwa sana. Sio kubwa sana, ipo, lakini ukilinganisha na tabu ambazo mtu anazipata, nafikiri anaweza akapambana akaipata ile gharama. Kwa wastani ni milioni 6 mpaka milioni 10. Inatosha eh? Tutaweza kuimudu eh? Inawezekana. Basi ndo hivyo. Kwa hiyo sio gharama kubwa sana kama unavyosikia milioni 50, milioni ngapi huko. Hii kidogo tunaweza tukachangishana sisi wanaume tukasaidiana, si ndio? Inawezekana kama tunachangia harusi, kwa nini tusichangie mwanaume mwenzetu? Kwa hiyo habari njema ni hizo kwamba wale wanaume wawili kwa kweli mambo ni mazuri. Hiyo ni ushuhuda ambao tumeupata kutoka kwao.